Maalum kwa ajili ya kumtukuza Bwana kwa ushuhuda. Maana Biblia imesema kitabu cha Ufunuo, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Walishinda kwa vitu viwili, kwanza damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo, lakini pili ushuhuda, kwa neno la ushuhuda wao. Kwa kwenye ushuhuda pia huwa kuna ushindi. Nilitamani leo tushinde kwa namna hii ya pili, lakini Bwana akanisukuma kwa jambo lingine, akaniambia mwanangu, umewafundisha namna ya kuandaa namna ya kupakua chakula, namna ya kuangalia chakula kizuri, lakini bado namna ya kupika chakula. Nenda tena leo wafundishe kwa habari ya kupika chakula, ili siku njaa ikija waweze kupika wenyewe. Nami leo nimekuja tena tujifunze kwa habari ya kukipika hiki chakula. Amina, watu wa mbinguni. Basi somo letu lile lile kama tulivyokwisha kuanza, lakini leo tunaangalia subtopic ambayo itakuwa ni ya mwisho. Subtopic hii inasema kulilinda kusudi la Mungu. Amina, watu wa mbinguni. Tulianza siku ya kwanza kujua kama tuna makusudi. Tukaja siku ya pili tukaona namna ambavyo mtu anatolewa kwenye kusudi. Tukaja jana tukaona namna ambavyo mtu anayerudi kwenye kusudi anapaswa kurudi kwa namna gani. Sasa leo tutahitimisha kwa kuangalia namna ambavyo tunapaswa kulilinda kusudi letu. Amina, watu wa mbinguni. Unaweza ukawa unajua machache kwa habari ya namna ya kulinda ili kusudi ulilonalo. Kwa nini tujifunze kulinda? Tafsiri nyepesi kwenye utangulizi, tuanze sasa moja kwa moja. Leo natamani nimalize mapema sana kuliko siku zingine zozote. Amina, watu wa mbinguni. Dakika 20 tu zitatosha kujifunza mambo haya, ingawa ni mengi. Sasa tuangalie. Tunasema kulilinda kusudi. Nini maana ya kulinda kusudi? Kulinda maana yake ni kutengeneza securization system. Kutengeneza mfumo utakao kifanya kitu kiwe salama. Amina, watu wa mbinguni. Wewe umeshakuwa na kusudi lako. Sasa unatakiwa ulifanyie nini? Lile kusudi unapaswa kuhakikisha linakuwa salama. Yaani kama ni simu unatakiwa uwekee protector. Kama ni simu uiwekee cover nene, protector nzito ya glasi, na uitunze mahala pazuri. Ndio maana ya kulilinda kusudi. Sasa unaweza ukajiuliza, kwanza kwa nini tulinde? Eti watu wa mbinguni. Kwa nini tulinde? Hebu sasa twende kile kitabu cha Petro wa kwanza. Tuangalie kwa nini tulinde. Haraka haraka nataka leo tutembee. Nina maandiko mengi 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 ambayo natamani tuyasome yote kwa pamoja, maana yote hayo ni mazuri. Tuangalie Petro wa kwanza 5 na mstari wa 8. Halafu tuendelee kwa nini tulinde. Leo nimeona niende moja kwa moja. Basi inasema 8, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 na mstari wake wa 8 inasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Amina, watu wa mbinguni. Naomba tufikirie pamoja, tuanze kuvuta taswira. Hebu kila mmoja sasa atulie hapo mahala alipo, alafu tulisome ili andiko kwa utulivu, alafu nitakwambia jambo na tutasonga mbele. Biblia inasema, ninakwambia kwa habari ya kulinda ili kusudi ulilonalo, kulifanya liwe salama. Na kwa nini tunalilinda? Tunaangalia kitabu kinasema kwamba muwe na kiasi na kuomba. Anza kufikiria hapo, utulie. Kwa maana mshtaki wenu, yani mtu anayekwenda kutusimanga, anakwenda kutufanyia unafiki, anakwenda kusemea yasiyo mazuri, huyu mshtaki huyu yuko kwa namna gani? Huyu mshtaki wetu yuko kama simba aungurumaye. Sasa anza kumtazama hapo ulipo, mtazame simba unayemuona kwenye ile channel ya safari. Mtazame yule simba, sasa mtazame pia akiwa anaunguruma. Kwenye ule mungurumo yako mambo utayaona katikati. Kwanza utaona nguvu ya utiisho. Maana yake huyu simba anaponguruma pale unaona kama kuna hali ya utiisho fulani ameuvaa. Lakini mbali na utiisho, ukiendelea kumtazama simba huyo, yako mambo mengine unayaona. Yapi hayo? Unaona hasira alionayo. Kuna namna huyu simba anaunguruma kwa hasira sana. Yaani, na hii hasira inakupa jambo lingine jingine kabisa ya kwamba mbali tu na hii hasira, pia huyu simba anayo shauku. Unaona kabisa anatamani kung'ata kitu. Kwa anavyonguruma yule simba aungurumaye, anatamani kung'ata kitu. Ana hasira kali, ana wivu na kutaka kukamata kitu. Ana utiisho kiasi kwamba anatishika huyu. Ukimtazama unaogopa, unaanza kumuona simba anavyonguruma kama tunavyoona wale kwenye channel yetu ya wanyama. Sasa Biblia inasema huyu mshtaki anafanana na yule simba aungurumaye, kwa namna vile unavyomuona na vitu vyote tulivyoviona hapa. Sasa huyu simba anazunguka zunguka akitafuta kusudi alimeze. Amina, watu wa mbinguni. Ndio maana nakwambia leo ningeishia tu hapa, wapo watu wangerudi kwenye makusudi yao, alafu akaja simba huyu akalimeza kusudi, tukarudi nyuma tena. Ndio maana tunaangalia namna tunatakiwa tulilinde ili kusudi, ili ukilipata, ukilianza, asiwepo kuzuia.
Amina, watu wa mbinguni. Sasa Biblia inatuambia, ndio maana kwa mbele tunataka tulilinde. Kwa nini? Yuko simba aungurumaye mwenye hasira na utiisho na nguvu nyingi na kiu kabisa ya kukukamata wewe, anazunguka akumeze. Na hakumezi wewe. Nilikwambia siku ya kwanza, hii vita inayokuja huwa si kwa ajili ya miili yetu. Kama ingekuwa ni hivyo, sisi wembamba tusingekuwa na vita. Maana sasa ukinila mimi pengine nyama yenyewe ni kidogo, mifupa ndiyo mingi, asingenufaika. Wale wanene ingekuwa ni hatari, maana wanazo nyama nyingi. Sasa kinachoendelea ni kitu gani? Kinachotafutwa ni kile ulichokibeba, ulichotoka nacho mbinguni. Hicho ndio kinamezwa. Amina, watu wa mbinguni. Sasa unaweza ukajiuliza, ni utangulizi huu, na mimi hatujaenda vizuri. Ni utangulizi, taratibu twende tuelewane. Nimemsii baba leo niwe mwalimu mzuri. Sasa tunaenda taratibu. Unaweza ukajiuliza, sasa tunaangalia kulilinda kusudi, na lilindaje? Usije ukaniuliza mtumishi, kwa hiyo nikanunue mashine gani ya kukaa nayo chumbani ili kwamba nipige yeyote atakayegusa kusudi langu. Simaanishi hivyo. Hebu twende wote pamoja sasa kitabu cha Waefeso, ule mstari wa 6 na sura ya 6 kuanzia mstari wake wa 11. Tuangalie tunaambiwaje kwa habari ya jinsi ya kulinda. Inasema 6:11. Tuanzie 10 vizuri. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kule tulimwona shetani ambaye ndio Ibilisi. Hasa hapa tunaambiwa tuvae silaha zote za Mungu. Mpenzi katika Kristo, silaha ya kulinda ni silaha ya Mungu, sio ile ya kimwili kama tujuavyo, sio vifaru, sio kitu chochote, ni silaha ya Mungu. Amina. Kwa nini silaha za Mungu? Anaendelea hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ukienda kitabu kingine inaeleza, ingawa tunaendana katika mwili, hatufanyi vita kwa namna ya mwili, maana silaha zetu zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Amina, watu wa mbinguni. Sasa hizi silaha ambazo ndio tuvivae, huko chini zinaendelea, unaweza ukasoma ushike upanga wa Roho ambao ndio neno la Mungu na vitu vingine vingine kama hivyo. Sasa haya mambo kama haya ndio tunatakiwa tuyavae, tukatumie haya kuilinda lile kusudi ambalo Bwana ameliweka ndani yetu. Mkumbuke tumesharudi sasa, na kesho ndio tunafanya maombi ya kurudi. Yaani tumejifunza vitu vyote, alafu kesho saa 9 mahala pa kukutania petu kwenye hema letu lile, tunakuwa na maombi ya kufunga na kuomba ili kila mmoja arudi. Sasa mtu wa mbinguni, wewe usipokuja, basi wenzako tutakwenda pale na tutarudi kwenye makusudi yetu, au tutayalinda vizuri. Sasa tunaona namna ambavyo tulinde. Biblia inatuambia sio kulinda kwa vile vitu ambavyo tuliamini mwanzoni, tunalinda kutumia neno la Mungu, maana vita yetu tunapigana kwa namna ya roho. Sasa twende taratibu tena, taratibu sana leo. Natamani uelewe sana. Jambo lingine ni lipi sasa baada ya kuwa tushaona tukiwa tulilinde ili kusudi? Kwa nini tulilinde? Kwa sababu shetani anazunguka zunguka, anatafuta akumezee kusudi lako. Kwa tuna haja ya kulinda ili kusudi kwa nguvu zote, kwa kufuata mambo haya, tukikumbuka ya kwamba vita yetu sisi tunapigana kwa namna ya roho. Amina, watu wa mbinguni. Yako mambo manne hapa yametajwa: juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na jeshi la mapepo wabaya. Haya yote makundi manne, hizi mamlaka zote zinapigana na sisi, ndio tuzishinde. Sasa unawezaje kuilinda kusudi yako? Yako mambo matano ambayo Bwana ametaka tujifunze, ambayo kwa hayo tukiyatumia vyema kusudi letu halitababaika. Amina, mtu wa mbinguni. Kwa mambo haya matano ukiyatumia vizuri, hakuna atakayekuyumbisha kwenye msimamo ulionao. Kwa mambo haya matano ukiyasimamia vyema kwa nguvu zote, hakuna atakayekutoa kwenye mstari. Maana namna nyingine ya kukutoa kwenye kusudi ni kukutoa kwenye mstari. Wapo watu tuko mahali hapa tulishatolewa kwenye mstari muda mrefu, na wengine tuko hapa tulishawatoa wenzetu kwenye mstari muda mrefu, lakini leo wote tunarudi, tunayakamata haya matano na mengine ambayo Bwana anataka tuyajue, tutayasimamia kuhakikisha kwamba hatutoki kwenye makusudi yetu. Mshangilie Bwana kwa makofi tunapokuwa tunamalizia utangulizi huu. Jambo la kwanza tunaoandika tuandike, wale wenye vichwa vizuri kama cha kwangu tukalie. Jambo la kwanza ambalo kwa hilo tukiitumia vizuri makusudi yetu hayatababaika. Jambo la kwanza ni kung'oa magugu yote na kutengeneza msingi imara. Nasema hivi, jambo la kwanza ni kung'oa magugu yote na kutengeneza msingi imara. Kabla tujaendelea, magugu ni kitu gani? Magugu yanapatikana kwenye kitabu cha Mathayo 13. Huko mfano Yesu alitoa pale. Ukiangalia vizuri ile Mathayo na 13 yake liko jambo tutajifunza, hasa tuanzie moja kwa moja mstari wa 24. Inasema, akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni Umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Yesu anasema, akawapa mfano kwamba ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Konde ni shamba, mbegu ni mbegu kama tunavyofahamu. Mfano huu mzuri unatolewa. Akapanda mbegu njema, akapanda kusudi jema ndani ya mtu kwenye konde lake. Bwana tuliona siku ya kwanza wakati anatuumba aliweka makusudi mazuri, na makusudi hayo sio ya kwenda kulala loji, hapana. Makusudi hayo sio ya kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Lipo kusudi jema ambalo Bwana alilipanda ndani yetu, ni jema. Lakini anaendelea anasemaje? Anasema katika konde lake 25, lakini watu walipolala, yule mtu ambaye baba alipanda kusudi jema, siku ikafika akalala, siku ikafika akatoka kwenye mstari, siku ikafika akaanguka dhambini. Alipoanguka dhambini, mambo gani yalifanyika? Yako mambo hapa ambayo ibilisi huwa anafanya, hata kama dhambi ni kadhambi kadogo, si waga tunatubu hata kama ni kadogo, ukianguka tu liko jambo. Ndio tafsiri ya kulala. Watu walipolala, wale waliopanda sasa, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu, akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Biblia inatuambia yule mtu alipolala, sisi watu wa mbinguni tulipolala siku moja, tukamkosea Bwana siku moja, tukatoka kwenye lile kusudi, akaja adui yetu. Adui yetu ni nani? Tumemwona shetani ni mshtaki. Amina, watu wa mbinguni, nimesema vizuri, huyu ndio anayemaanishwa. Sasa akaja adui yetu akapanda magugu, alafu akaenda zake. Ulipoanguka, shetani huwa na desturi ya kwamba anakuja anapanda jambo, akipanda anaondoka. Sasa ni afadhali tu angepanda akaondoka. Lipo jambo la kushangaza katikati, alipandaje? Huyu mwamba alikuwa na akili. Anasema akapanda katikati, akapanda magugu katikati. Katikati maana yake unajua ni nini? Maana yake ni kwamba si rahisi mtu kujua. Yaani kwenye mambo 15 katikati hapa hapa kakaingia kadude, afu mwamba akaondoka. Si jambo jepesi kujua kama kuna kitu kimepandwa. Hata ukiangalia, hata mimi nikikutazama, si jambo jepesi kujua kwamba liko lingine limepandwa tofauti na ambayo nilikupandia. Na ulikuwa ni msimu wa kupanda mbegu. Sasa ikawaje? Anaendelea anasema, baada ya muda sana, tunarudi kwenye makusudi watu wa mbinguni. Tunaangoa tuangoe haya magugu, tutengeneze msingi imara. Maana tunapotoka kwenye makusudi yetu, tunaporudi kama tulivyoona jana, shetani ana kawaida ya kupanda kambegu. Wewe unarudi kwenye kusudi pa, kumbe kale kambegu alikapanda kitambo, siku anakuruhusu akakuacha uende na kenye ukaenda nako. Baadaye sasa majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Baada ya muda sana, watu wa kilimo wanajua ngano inaota kwa muda gani. Baada ya muda yale majani ya ngano iliyopandwa ile mbegu bora, yani baada ya muda lile kusudi lako lilipoanza kuchipuka sasa, yakaonekana na magugu. Haya magugu yalipandwa wapi? Yalipandwa kipindi kile kabisa mwanzoni, wakati ambapo lile kusudi lako linawekwa ndani yako, akaja adui akapanda. Ile siku ulipoanguka mara moja, akapanda jambo, alafu akaondoka. Ikaenda muda, ile kusudi lako limeanza kukua sasa. Wewe umepandiwa neema ya biashara, imefika muda sasa biashara yako imeanza kukua, umeanza kupata kibali, umeanza kupata connection. Kumbe wewe ulikuwa na kajambo fulani alikupandia karoho kajeuri. Unafika juu unaanza kuwa na jeuri, hauwasikilizi watu, Bwana anakushusha. Amina, watu wa mbinguni. Lakini leo nisikie amina. Lakini leo sisi hatusubiri yote. Ni leo tunang'oa yote yakiwa bado ni mbegu, ili asije akaota yakatuharibia baadaye. Maana huyu mkulima alichokosea ni kimoja tu, hawakukagua lile shamba, wakaenda mpaka majani yalipoota, wakamwambia bosi, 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 majani yameota tuyakate. Akamwambia hapana, tunafanya yameshaota, yamechanganyikana na ngano, hakuna namna ya kuyatoa. Lakini kama wangejua tangu ikiwa ni miche midogo wangeweza kuyatoa. Na sisi leo tumejua ikiwa bado ni mche, maana kesho ndo tunatoka kwenye makusudi yetu. Kwa hiyo tutakapotoka kesho kwenye maombi yale ya kutoka kesho, tunatakiwa tuhakikishe kwamba haya mambo haya tunayang'oa yakiwa bado ni mbegu, ili asije yakaota baadaye yakakuharibia kusudi lako. Amina, watu wa mbinguni. Wapo watu walifika juu sana, lakini likaja jambo likawatoa. Lile jambo alikuanza ghafla, lile jambo lilitengenezwa kama mbegu mwanzoni. Mfano mzuri, nikurudisheni kwenye siasa kidogo. Tunasikia habari za watu waliowahi kutimuliwa kwa habari ya vyeti feki. Ni mtu amekuwa kiongozi, amekuwa mahala ametulia, lakini kumbe ana kacheti feki, kacheti bandia. Kale kacheti bandia ni kambegu kamepandwa huko, kana kwenda baadaye sasa inakuja kutokea, wanakuja kukagua kwamba ni Mheshimiwa, lakini cheti chako sio sahihi, toka kwenye nafasi hii. Tunaelewana kwenye mfano huu sasa, watu wa mbinguni? Tuendelee jambo lingine. Kabla tuendelee jambo lingine, nimekuambia ni kujenga msingi imara. Kwa nini tujenge msingi imara? Biblia inasema katika Zaburi 11 na ule mstari wa 3. 11 13, sorry. Zaburi 11 13 inasema kama msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ndio maana tunapaswa tujenge msingi vizuri ili msingi usiharibike. Maana msingi ukiharibika, mwenye haki hana jambo la kufanya. Mwenye haki maana yake ni kwamba huyu mtu alistahili kupewa kabisa. Yaani ni kweli ni haki yake. Anastahili kuwa na heshima huyu. Anastahili kufaulu vizuri darasani. Anastahili kuwa na maisha bora. Anastahili kuwa mwimbaji mkubwa, lakini misingi ya uimbaji imeshaharibika. Hana namna ya kufanya. Hasa ili ufanikiwe unatakiwa ufanyeje? Lazima ujenge msingi imara. Tunajenga lini? Mwambie mwenzako kesho saa 9. Mwambie sana, mwambie kesho saa 9 tunajenga msingi. Wewe usipokuja sisi tunajenga. Usipotufuata sisi tunakwenda. Baadaye utakuwa unatupigia makofi na kutushangilia tukija kwenye mikutano mikubwa. Wewe usije tu kujenga kesho. Mpaka hapa kuna mtu ambaye hatakuja kesho. Unaweza kukuta yupo hapa. Haya mambo bwana sio mepesi haya. Yaani wakati naendelea mambo yale ya siji. Yaani kama ni msingi mtajenga wenyewe, mimi nitajenga matofali yangu. Anyway, twende jambo lingine. Jambo lingine ni kwamba ambalo kwa hilo lazima tutumie hilo jambo kuhakikisha msingi kusudi tunalilinda. Jambo lingine ni kuisikiliza sauti ya Mungu tu. Amina, watu wa mbinguni. Mwambie mwenzako, jirani, rafiki yako, mwambie rafiki. Sijasikia upande huu, hapana. Nataka nisikie kwa sauti pamoja. Mwambie mwenzako rafiki. Jambo la pili ni kusikiliza sauti ya Mungu tu na si vinginevyo. Hii jambo sigusii sana. Jana juzi, no, ilikuwa juzi, tuliangalia namna ambavyo mtu anatolewa kwenye makusudi. Tukaona sauti inaweza ikamtoa mtu. Tukamwona Ezekieli anainuliwa na sauti. Sauti inatamkwa inaingia kwenye roho. Sauti inasema roho ikaniingia baada ya kusikia sauti. Nikawapeni mifano mingi ambao kwa hiyo tukaiona sauti ni kweli inaweza ikatutoa. Sasa leo nakuongezea kitabu kingine kizuri cha kinapatikana katika habari hizi za Yesu Kristo, Yohana 6. Tuone Yesu anasemaje kwa habari ya sauti. Yeye mwenyewe anasema, afu nitakufafanulia kidogo alafu tutaendelea. 6 na mstari wa 61 mpaka 66, tatu hivi. Inasema, naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hilo. Akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Kuna maneno aliwaambia, hawa watu wakanuna. Akawa anauliza, wapenzi, mnanuna kwa maneno haya niliyowaambia? Akaendelea kuambia 62, itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? 63 akasema, roho ndiyo itiayo uzima. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Amina, watu wa mbinguni. Inasema hivi, roho ndiyo itiayo uzima. Anzia point A, kwamba roho ndiyo itiayo uzima. Yaani ile kusudi lako litimie, lazima litie uzima. Kusudi lazima ili liwe nzima, lazima roho itie uzima pale. Hasa Yesu anaendelea anasema kwamba maneno haya niliyowaambia, maneno haya niliyowaambia ndiyo roho na ndiyo uzima. Tafsiri yake nyingine ni kwamba si tu roho inayotia uzima, bali yale maneno ndiyo yanatia uzima. Maana amesema kwamba mwili, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Haya, anasema hapa kuna roho inatamkwa hapa kwamba roho ndio itiayo uzima, lakini mwili haufai kitu. Halafu upande wa pili anatuambia kwamba haya maneno niliyowaambia ndiyo roho na ndiyo uzima. Maana yake ni kwamba ile roho ile inayotia uzima ni haya maneno haya. Ni maneno gani? Maneno ya Mungu ndio yanatia uzima. Ezekieli akasikia sauti namwambia, aliposikia roho ikamwingia. Ndio maana leo nataka kwa ujumla wetu tuanze na kuwa na desturi ya kusikiliza sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu siku zote unaisikiaje? Sauti ya Mungu unaisikiaje? Hapa napo lazima tuangalie kidogo. Sauti ya Mungu unaisikiaje? Mungu amekuwa na desturi ya kuongea na watu kwa namna nyingi nyingi. Namna ya ndoto, namna ya mawazo, namna ya maono. Lakini namna nyepesi ukisoma Galatia 5:22 mpaka 26 pale imeeleza kwa habari ya tunda za Roho. Yale matunda ya Roho yote, amani, furaha, upole na vitu vingine, yale yote Mungu huyatumia kama sauti yake kusema na wewe. Ufanyapo jambo, iko amani inakuja kutawala kwenye lile jambo unalotenda. Likiwa ni baya, amani inapotea na huwezi kutoka mbele za watu. Amina, watu wa mbinguni. Likiwa ni baya inakuwa hivyo. Likiwa ni zuri, amani inatawala. Sasa sauti tunayomaanisha ni ile ya maneno na sauti ya namna hii Mungu anaongea. Wako watu Wako watu kabisa ambao wao midomo yao ipo kwa ajili ya kuangusha wenzao. Watu wa namna hii hupaswi kuwasikiliza. Sasa tunaweza kuambia kwamba unamwambia rafiki yako, rafiki yangu nataka ninunue gari. Anakuambia gari utakuwa wewe, gari utaweza? Chuo na kuendesha gari vinaendana? Hakuna. Anakuvunja moyo, anakuvunja moyo. Hii ni sauti ya kishetani. Lakini sauti ya Mungu inakuja kutia uzima. Kwamba mimi nataka nifanye kitu fulani, naambia usiogope, fanya. Wewe fanya tu, usiogope. Muombe Mungu anakusaidia. Wewe usijali, inawezekana. Nunua tu. Anza biashara hiyo tu. Anza mtaji huo tu. Anza jambo hilo tu. Fungua channel hiyo tu. Usiogope, usiogope. Anza kuuza kidogo kidogo, usiogope. Amina watu wa mbinguni. Hiyo ndio sauti ya Mungu inakutia uzima hiyo. Inakupa ahueni, unasikia kutaka kuendelea. Lakini sauti ya shetani inakuvunja moyo. Kwamba ndugu yangu wewe ndio wa kwanza. Kwanza utaweka wapi sura yako? Yaani wewe hivyo ulivyo ukauze kitu fulani. Wewe hivyo ulivyo ukafanye jambo hilo. Wewe kweli ukaimbe. Sauti inatokea wapi? Hiyo sauti umeshawahi kujisikia mwenyewe kwanza ukiwa unaimba. Wewe ushawahi kwani kuna mfanyabiashara? Kwani kuna mwanasiasa? Unawezaje kufanya hiyo siasa? Viache tu. Hiyo sauti ipo. Sasa hii lazima tuipinge, tuanze kuisikiliza sauti ya Mungu. Amina watu wa mbinguni. Unaisikiaje? Kwa lile jambo ambalo unataka kulifanya. Isikilize sauti inayokuletea uzima kwa jambo lile. Kuwa na uaminifu na sauti yako, isimamie sauti yako, usiogope. Yako mambo kama ningesikia sauti za watu nisingefika nilipo. Wengi walisema, na mengine ana ushahidi, wanakuambia wewe kwenu washafanyaga vitu vya namna hiyo. Unaambia hamna, ni kweli. Ehe, kwenu kuna mfanyabiashara? Wewe ni mtoto wa Mo. Unasomea biashara? Sasa wewe kweli mfanyabiashara mkubwa inatoka wapi hiyo vipi? Wanakuvunja moyo. Ingekuwa ni hivyo watu wa kijijini wasingekuwa wanafanikiwa, maana kule hali ni ngumu. Lakini unataka kufanya nini? Tafuta watu ambao wanaweza wakusupport kwenye biashara yako. Unamfuata kaka fulani, nataka nianzishe biashara hii, anakuambia usiogope, fanya. Hata mimi nilianza na mtaji wa 10,000, lakini leo na 100,000. Wewe usiogope, fanya tu. Amina watu wa mbinguni. Wapo watu hapo wanafanya biashara. Na kaka yangu Ombeni pale mwinjilisti anafanya biashara. Tena watu wa Mungu. Anauza karanga, madaftari, kalamu, vifaa vyote vya shule. Kaka Ombeni yule pale. Ninakuombeni katika Kristo Yesu kutoka moyoni mkamchangie. Maana mkimchangia yeye mmechangia huduma ya USF Mlimani. Akiuza sana atatoa fungu la 10. Akitoa fungu la 10 analeta hapa. Mchangieni Bwana. Tuacheni wivu wakati mwingine. Tusapotiane wenyewe. Unakuta hapa kuna mpendwa katika Kristo yuko mahali hapa, hajawahi kununua jambo lote kwake. Wanamuona tu, hey, nauza sawa amina. Hawa ni wavunja moyo hao. Yaani kama upo namna hiyo wewe ni mvunja moyo. Ndio sauti hizi ambazo Ayubu alifika akamwambia ondokeni kwangu enyi wafariji wataabishaji. Jambo la tatu. Twende jambo la tatu watu wa mbinguni. Natamani nimalize kwa haraka sana, maandiko nikuandalieni mengi sana. Jambo la tatu ni kali kidogo, lina maumivu, lakini hakuna namna. Jambo la tatu linasema kwamba jambo la tatu ambalo kwa hilo tutailinda kusudi letu ni kujitenga haraka na watu wasio kwenye kusudi lako. Hii hapa ni ngumu kumeza. Hii bwana. He. Watu wa mbinguni. Mungu tuliwahi kujifunza siku moja hapa kwamba kwanza wanaweza wasio wanakumbuka. Hawapo hawakumbuki kabisa. Tuliwahi kujifunza kwa habari ya baraka za mtu zinavyoweza kuwa kwenye mikono ya mtu. Mungu anapokupa kusudi huwa anakuandalia na watu wa kulikamilisha. Yuko mtu wa temporary na yuko mtu wa permanent. Wote hawa ni watu. Sasa usichanganye wa permanent ukamweka temporary au wa temporary ukamweka permanent. Hawa watu wote ni watu. Sasa lazima ujue naenda na nani. Kwenye kusudi nasimama na nani? Yuko mtu lazima uachane naye ili kusudi lako litimie. Wapenzi, yuko mtu. Tusome Wakorinto. Twende Wakorinto vizuri. Hii Wakorinto wa pili 6. Ni kuonesha namna ambavyo Biblia inatuambia wako watu lazima tujitenge nao. Yaani hii sio ya kubembeleza, lazima utengane nao. Maumivu ni mengi wakati wa kutengana na mtu. Unaweza ukaumia wewe au akaumia yeye unayemtenga. Lakini jambo ni moja tu, lazima utengane na mtu ili makusudi yako yatimie. Amina watu wa mbinguni. Msitunganganie sana na usimnganganie mtu sana. Inaendelea inasema pale 16:14. Inasema msifungiwe nila pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Biblia inatuambia msifungiwe nila pamoja na mtu asiyeamini. Asiyeamini ni yupi? Haina maana kwamba asiyeamini ni yule ambaye ni sio mlokole. Msichanganye. Wako watu wanaamini kwamba asiyeamini ni yule muasi. Asiamini kwa namna isiyo sawa. Msifungiwe nila pamoja na mtu asiyeamini kwa namna isiyo sawa sawa. Maana yake ni kwamba wewe unalo jambo unaloliamini ndani yako. Amina watu wa mbinguni. Kuna jambo unaliamini kwa habari ya makusudi yako. Kwa mfano, yuko mtu anaamini atakuwa ni mwanasiasa mkubwa. Yeye ni imani yake. Sasa mtu asiyeamini maana yake ni mtu asiye na Imani sawa na huyo. Yaani wewe kama unaamini unakuwa mwanasiasa mkubwa, tafuta mwenzako ambaye na yeye anaamini kwamba wewe utakuwa mwanasiasa mkubwa au anaamini katika siasa, ili mtiane moyo pamoja. Amina, watu wa mbinguni. Wewe unaweza kuwa mfanyabiashara, tafuta rafiki ambaye na yeye anayo kiu ya kufanya biashara, ambaye anaamini sawa sana wewe kwamba ukianza na 10,000 kuna siku utakuwa na milioni 1, mtafute huyo. Watu wanakosea, wanasema kwamba asiyeamini ni yule tu ambaye asali. Wako wapendwa, tunasali na ninyi hapa, lakini hapo kwa ajili ya makusudi yangu napaswa niwaweke mbali. Yaani hata kama ukinuna napaswa tu nisikuzoee. Ni hivyo tu yani. Yaani nisikuzoee. Hasa wengine sasa sio kung'ang'ania mama ameangalia. Wako watu ambao mnasali pamoja lakini hawana imani sawa na wewe. Mimi naamini nitakuwa mtumishi wa Mungu mkubwa Tanzania na duniani. Wewe hauamini hivyo, napaswa nikuweke mbali. Yaani jambo hutakiwi kunishawishi wala iweje. Natakiwa nikuweke mbali mita 200. Usinisogelee kabisa. Nikikuweka karibu utanivunja moyo. Basi hauamini haya. Ndio Biblia inatuambia. Sasa tuendelee vizuri. Muda wangu unakimbia. Na unakimbia kweli kweli. Muda huu nao ni hata utani. Haya, tuendelee 16, 17 ya mwisho inasema. Kwa hiyo utasoma vizuri 14 hadi 17. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Mwambie rafiki, mwambie jirani yako, rafiki, rafiki, hebu toka kati yao ukatengwe na mimi, asema Bwana. Sio wewe, ni Bwana amesema. Kama mtu haamini sasa na wewe mtu wa mbinguni, usichelewe, toka kati yake ukatengwe na yeye. Chini anasema usiguse kitu chochote kilicho kichafu. Usifungiwe nira pamoja na mtu asiyeamini kwa namna isiyo sawa sawa. Tafadhali hakikisha utafute yule mtu ambaye unaona kabisa mtu huyu anashabiana na makusudi yangu. Kaa na huyo. Hata kama ni mpendwa mwenzako, yuko mwingine ni mfanyabiashara, lakini vitu vya biashara haviimbi. Lakini ni mpendwa mwenzangu huyo na pengine ni mtumishi wa Mungu. Sasa unaniweka karibu kwa sababu hii? Siwezi. Lazima nihakikishe wale watu ambao wana makusudi ya kumpenda Mungu, wanapenda kufundisha, kusoma neno la Bwana, wanatamani kumtumikia Mungu kwa viwango vya juu. Hao ndio nikakae nao sasa, maana hao ndio wa kwangu. Amina, watu wa mbinguni. Hao ndio watu wa mbinguni, hao ndio watu wa kwangu ambao wanatakiwa waende mbinguni vizuri. Kabisa, watu wa mbinguni. Yako mambo ambayo unakosea. Wewe ni mwanafunzi kabisa. Unatamani kupata GPA ya 5. Unamtafuta mtu ambaye yeye degree kwake si issue. Maana ana maisha mengine nyumbani. Na anakuambia kabisa, degree yenyewe sio mchongo. Na mambo yangu mengine. GPA ya 5 ya kufanyia nini? Mimi 2 tu inanitosha. Mpenzi, unasikia mtu anakuambia kabisa 2 inamtosha. Wewe unataka 5, unamng'ang'ania huyo. Ukimwambia tu library tukakesha na kucheka. Tukakesha. Wananilipa. Ukisikia neno hilo mwambie, jua tu kabisa huyo mtu wa namna hiyo hayuko sawa na kusudi lako, muache, mtenge mbali. Tenga mbali kabisa. Na yeye atatafuta wake wa GPA 2, ya GPA ya 2 2, ili wao library kwa siku mara moja hata wasipoenda fresh na wala hawaumii. Wewe ambaye usipoenda library ulali, unataka kumtafuta mtu ambaye yeye kwa wiki ni mara moja na ni ratiba hiyo. Unataka ukae naye? Aha, toka kati yake. Jambo la nne. Jambo la nne. Jambo la nne. Jambo la nne, ongeza ujasiri. Ongeza ujasiri na usimamie unachokiamini. Amina, watu wa mbinguni. Ongeza ujasiri. Tumesharudi kwenye makusudi. Tafadhali ongeza ujasiri na usimamie unachokiamini. Kila mtu anaamini kulingana na kusudi lake. Ongeza ujasiri. Mwambie jirani yako, mwambie rafiki. Rafiki, ongeza ujasiri. Ongeza ujasiri. Usiogope. Usiogope kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Yoshua ule mstari wa kwanza, sura ya kwanza hiyo na mstari wa pili, yako mambo mengi ambayo Mungu aliyesema. Nataka niende haraka haraka. Utasoma moja moja mstari wa kwanza ule, utasoma mstari wa kwanza mpaka wa 7, lakini mimi nitaanzia wa 5. Mungu anasema hapata kuwa na mtu juu, hapata kuwa tano, hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Amina, mtu wa mbinguni. Mungu ameeleza kuanzia 1 mpaka 5. Hii ni Mungu anaeleza kwa upande wake kwamba usiogope, makusudi nimekuwekea, nitakusimamia mimi, nitakulinda, hakuna atakayekudhuru. Anaeleza yote ambayo Mungu atafanya. Mstari wa 6 ni wa upande wa Yoshua sasa. Mimi Mungu utafanya haya, wewe unapaswa kufanya yako. Mimi Mungu utakufanyia jambo hili kwa habari ya kusudi lako. Wewe sasa mfanyiwaji, unapaswa kusimamaje? Unapaswa kuwa na nini ili haya nitakayokufanyia yatimie? Twende 6. Inasema anamwambia sasa uwe. Kale kaneno uwe kwa sio Kiswahili hichi, hii ni nafsi Nafsi ya ngapi ni ile ile inamwakilisha mtu mmoja, nafsi ya tatu umoja. Anamwambia wewe sasa, wewe sasa, wewe hapo unaweza kuweka jina lako, yaani wewe fulani uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Mungu atakulinda na mambo yote amesema kuanzia 1 hadi 5, lakini wewe una jukumu moja tu la kuwa jasiri na moyo wa ushujaa. Amina, watu wa mbinguni. Inaendelea inasema uwe hodari, inasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyokuamuru. Kazi yako ni moja tu, wewe ni kuwa hodari na kuwa na moyo wa ushujaa, ukiangalia kutenda sawasawa na maandiko yanavyosema. Kuwa jasiri, ujasiri maana yake nini? Maana yake usiogope, usikate tamaa, usikubali jambo likakuyumbisha, simamia unachokiamini. Wapo watu leo imani yake ni hii, mimi naamini nitakuwa niko hivi. Akikutana na mtu ambaye unajua hiyo imani yako sio nzuri kabisa. Huko unakoenda watu hawafanikiwi kabisa. Mimi ni hivi na hivi, ila ni kweli nimeviacha. Imani yako ni kwamba ukipata GPA ya 5 utabaki chuo. Unakutana na mtu anakuambia, unajua GPA ya 5 kwanza sio mchongo. Tumeona fulani alipata ya 5 na yuko mtaani. Fulani alipata 4 ya 8. Hamna issue, sio GPA. Issue ni unamjua nani? Akiambia basi ila ni kweli. Watu niviache na nipotezea muda baada ya kusoma nikafanya biashara. Unatoka kwenye kusudi lako, upasi kwa hivyo. Wewe kuwa jasiri, Mungu atatenda. Nafasi yako ni kuwa jasiri na kusimamia msimamo, mengine ni kazi ya Bwana. Pigie Bwana makofi na vigelegele mengi. Lazima ujue jambo hili. Amina, mtu wa mbinguni. Lazima ujue jambo hili, maana bila hili mambo yanaweza yasiende vizuri. Dakika zangu zimebaki chache, naomba tumalizie hii pointi ya mwisho halafu tumalize. Pointi ya mwisho inasema kwamba uyaangalie mambo yote, yatafsiri mambo yote yanayokukabili na kukuzunguka, majanga, furaha na kitu chochote, yatafsiri katika namna ya rohoni na ya mwilini, ili uweze kuyakabili kwa namna iliyo sawa sawa. Kuna majanga, kuna vitu vingi vinaweza kukupata. Kwa nini nasema hivi? Tutasoma Thesalonike pale. Kwa nini nasema hivyo? Nasema kwa sababu gani? Kwa sababu hii yako mambo ambayo yanaweza kukupata wewe ukadhani ni ya kawaida. Kumbe ulimwengu wa roho kuna roho ya kishetani nyuma yake. Paulo mtume anasema kwenye ile 2:24 anasema nilitaka kuja kwenu na mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani akanizuia. Sasa nikudokeze jambo. Huyu Paulo aliyezuiliwa ametaka kwenda kule Thesalonike lakini akashindikana, alikuwa hana vibali, walimzuia maafisa wa uhamiaji. Walipomzuia wakalazimika ile 3:1, wakalazimika kumtuma Timotheo. Kwa nini yeye Timotheo? Kwa sababu Timotheo alikuwa ni mtu kijana mwenye mwili mdogo, yani kadogo dogo. Lakini Timotheo pia huyu huyu yeye alikuwa ni mtu ambaye alizaliwa kwenye mataifa mawili. Kwa hiyo alikuwa na uraia wa pande mbili, uraia wa upande wa baba na uraia wa upande wa mama. Ndio maana yake akaruhusiwa. Sasa achana mambo haya, ukirejelea Ayubu 1 ile ukisoma vizuri kuanzia mstari wa 9 mpaka 22 pale, inaeleza habari ambayo Ayubu, shetani alimfuata Ayubu, alimfuata Mungu, akamwambia Mungu akamsifia Ayubu. Shetani akamwambia Mungu, niruhusu nikamguse. Niruhusu mimi nikamguse. Aliporuhusiwa kwenda kumgusa, yaliyompata Ayubu mnayajua. Walikuja watu wanatokea, tunatokea upepo unawalamba, unatokea moto unachoma, wanatokea Waseba wanakuja kuiba mali za mifugo. Ukiangalia namna ya kawaida ni jambo la kimwili kabisa, lakini nyuma yake yuko nani? Sema kwa sauti, nyuma yake yuko nani? Nyuma ya mambo yale alikuwepo shetani. Ndio maana kwambia, ili kusudi lako uilinde na iwe salama vizuri kabisa, hakikisha kwa namna yote ile, hakikisha kwa nguvu yako yote unatazama mambo katika namna mbili, namna ya kiroho na namna ya kimwili. Usione ni kawaida, usione kawaida, mtu wa mbinguni, amina. Usione kawaida kabisa. Yako mambo yanakuja kwa namna yana ushahidi wa kimwili kabisa, lakini nyuma yake kuna shetani. Ndio maana Paulo anasema shetani alituzuia, lakini kiuhalisia kwa namna ya mwili hakuwa shetani, bali walikuwa ni maafisa wa uhamiaji, walimnyima visa ya kusafiri. Amina, watu wa mbinguni. Sasa tumejifunza kwa siku zote hizi. Kesho ndio funga kazi. Saa 9 alasiri tutakuwa na maombi ya kufunga. Tafadhali kesho usile. Jambo hili ni muhimu sana. Usile kabisa yani. Yaani usile, mtu wa mbinguni, amina. Njoo. Njoo tuombe saa 9 kwa lisali moja. Turudi kwenye makusudi yetu, tusimame vizuri na tutenge kila kitu chetu na tuyasimamie haya ambayo kwa haya lazima Mungu atulinde. Funika macho nikuombee hapo hapo ulipo, hata usiinuke. Baba Mungu, asante kwa ajili ya mtu huyu. Nambariki kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya kondoo. Neema yako ikasimame juu yake kuanzia sasa na hata milele. Utukufu wako usiondoke. Zaidi ya yote Baba, na ikamata nafsi yake. Ile dharura yote iliyojipanga ulimwengu wa roho, na ikalisha kimya kwa damu ya Yesu Kristo, na maagiza aje kwenye maombi kesho, ili Baba arudi kwenye kusudi lako. Mkumbushe jemedari saa 9 kamili, saa 9 alasiri Jehova, mkumbushe aje tuombe pamoja. Aje Baba tukulilie wewe ili turudi kwenye makusudi yetu na vitu vyote Mungu mwenye uweza. Na mbariki na achilia.
Neema yako na utukufu wako ukae juu yake, usimwache wala kumpungukia, akawe mzima yeye na familia yake tangu sasa na hata milele. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Basi na hili ndilo neno la Bwana, tumshukuru Mungu.
Amen.